Assalamu alaikum, hello everyone, karibuni AZIZA'S KITCHEN. Leo nimewaletea mapishi au maandalizi ya mkate wa kumimina. Wengi tunajua kama mkate wa sinia. Hapa nina mchele vikombe vitatu, nimeroweka usiku mzima. Nimetumia hii kikombe, measuring cup. Nina nazi, maziwa ya nazi vikombe vitatu nitatumia. Nina sukari nusu kikombe, unaweza ukazidisha ama ukapunguza. Sukari ina depend na wewe mwenyewe. Nina hamira vijiko viwili vya kula, alafu na iliki kijiko kimoja cha chai. Nitaweka kila kitu kwenye blender. Kisha nitaweka sukari, iliki kijiko kimoja na hamira. Kama blender yako ni ndogo, unaweza uka blend mara mbili, unaweza uka blend nusu nusu, sio lazima yote kwa pamoja. Alafu nitaweka nazi vikombe vitatu, nita blend mpaka ukuwe soft. Mchele uko tayari, nimesha blend. Nitamimina hapa, alafu nifunike umuke. Nazi unaweza ukatumia nazi yoyote, unaweza ukatumia ya kopo fresh ama hata ya unga. Muhimu ni measurements iwe sawa, alafu mkate wako utakuwa sawa tu. Hakikisha haiwi nzito sana na haiwi nyepesi sana, iwe katikati kama hivi. Kwa hiyo nitakwenda kufunika umuke, alafu mchele umeshafura vizuri. Nitatumia hii pan, unaweza ukatumia sufuria. Kisha nitaweka mafuta kiasi tu kama vijiko viwili. Nitaitandaza mafuta vizuri, kisha nitaweka kwenye moto ukue moto kwanza, alafu ndo nitamimina mixture yetu. Imeshakuwa moto vizuri, nitamimina mchele. Bismillah.
Nitapunguza moto wa chini kabisa, alafu nitafunika uive. Kwanza tunaupika hapa juu mpaka uive kabisa vizuri, alafu ndio nitaweka kwenye oven ile tu ipate kukauka juu. Mkate wangu umeshaiva mpaka juu mnavyoona. Unaona imeshaiva, imekauka vizuri, haina maji maji, mafuta tu iko juu. Sasa nitaweka kwenye oven ukauke kwa juu. Mkate upo tayari kama mnavyoona, umeiva vizuri. Sasa nitaweka pembeni upoe kabisa kabla ya kukata. Asanteni sana, natumai video hii mmeipenda na mtajaribu. Please msisahau kusubscribe, kucomment na mshare na marafiki.